Dual Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
The Teachers Service Commission in Trans Nzoia County converged in Kitale town today to voice their concern and challenges while executing their duties, led by local Kenya Union of Post-Primary Education Teachers KUPPET and the Kenya National Union of Teachers NATA officials Jane Rose Mutama and Patricia Mesa. The educators demanded that teachers working in the county's interior parts be granted a hardship allowance. They argued that these teachers face difficulties comparable to their counterparts in counties like Mandera and Pokot.
Us all in Jesus' name.
Zipewe wanaume, but what we are saying, let TSC identify such hardship areas and motivate the teachers, maybe by allowances. Tumeona hardship areas zikiwa considered in Turkana, hardship areas zimekuwa considered West Pokot, zimekuwa considered Garissa, but coming to Trans Nzoia, someone may think Trans Nzoia is a very comfortable county to work in, but go to the far ends, enda mahali kama kule Kwanza, mwisho wa Kwanza, environment ya mwisho wa Kwanza is the same as the environment in Kwanza. You go to Top Saboti, teachers who are teaching there are suffering. You go to Top Cherangany. So they have to consider pockets in the counties. Kuna pockets ambazo pia ni hardship, so that they are able to motivate these teachers wasiweze kustruggle as they go.
Tunaomba TSC itupatie kitu inaitwa risk allowance. Tumeangalia sana sana tunafanya kazi katika mazingira ambayo ina risk hata maisha yetu as ladies especially. Kuna walimu ambao wame undergo surgeries wakizaa watoto wao, na kwa sababu ya hiyo wakitumwa mahali ambapo wanatakana kutumia motorbike, they climb mountains, hiyo mgongo haitapatikana, and a woman without a back is not a woman. So tunaomba risk allowance from Teacher Service Commission.
Hivyo basi tunajivunia kazi hii kama walimu na tunafurahiana. Leo tu tumekuja kufurahi, kujumuika kwa pamoja na kujipongeza kwamba hakika kazi ya mwalimu ni kazi ambayo imeandikwa katika Biblia, na jinsi tunavyojua Yesu alikuwa mwalimu mkuu, na sisi tunafuata katika footsteps zake, tufanye kazi nzuri ili watoto wa nchi yetu ya Kenya waweze kuendelea mbele na wawe viongozi ambao watatufaa maisha ya usoni.
Of course, residents seeking travel documents, especially those eyeing overseas employment in Arabian countries, will soon benefit from a locally based passport office. Deputy Commissioner David Lusava announced on Monday that the government plans to open a passport insurance office in Malindi early next year. Mr. Lusava noted that many young people in the region aspiring to work abroad have been hindered by challenges of obtaining passports, adding that once the office is operational, those difficulties will be a history.
Tumefungua registry, lands registry yetu Malindi, na kuna title pale nyingi ambazo watu hawataki kuja kuchukua. Sijui shida ni iko wapi, eh? Titles zenu muje mchukue titles zenu, ili hata ukiwa unataka kuchukua loan unaweza kuiweka kama nini na kusaidia kushikilia kule. Kwa hivyo muweze kuchukua hizo titles. Then pia serikali kupitia Ministry of Interior Immigration, tuna hivi karibuni tutafungua ofisi ya kutoa passports hapa Malindi. I think from early next year hatutaweza kuwa tukienda Mombasa ama Nairobi, passports zitakuwa zinachukuliwa hapa. Si hilo ni jambo, si ni maendeleo? Kwa sababu watoto wetu kuna wakati tumefanya ajira za kwenda kufanya kazi Uarabuni, Kuna wale wenye walikuwa na shida ya kupata hizi passport. So ofisi ikiletwa hapa itaweza kutusaidia.
Shule zinafungwa wiki hii na ni holiday ambayo itakuwa ni ndefu sana. Wazazi tafadhali tushirikianeni tulinde watoto.
Pikia vijana wetu kuwalea vizuri. Ndio maana vijana wanapotea, halafu tunalalamika vijana wetu wameharibika, serikali iko hivi na hivi, twalaumiana sisi kwa sisi, lakini ukiangalia makosa ni sisi wazazi, hatuwajibiki na kuwalea vijana vizuri. Ndio maana vijana wameathirika katika mambo kama haya ya kuingia katika utumizi wa madawa ya kulevya na uhalifu mwingine.
And on to another story. Over 400 elderly colonial era squatters in Trans Nzoia County are anxiously awaiting a court decision regarding a 300-acre piece of land they have been fighting for since the colonial period. Led by their representative Ainea Masinde, the elders camped outside the Kitale Law Courts today, hoping for a favorable ruling that will finally grant them ownership of disputed farm. The squatters, many of whose parents died fighting for the same land, expressed optimism the court will provide them with justice and return the land to their families.
Nilizaliwa Trans Nzoia upande ya ADB. Hata saa hii serikali ikinitoa bebeleke Gikuyuni sijui nilizaliwa wapi. Kwa maana wazazi yangu malikuwa hapa ADB. Sasa mimi ile maisha ndina hata mkiniona, ndina maisha gumu, ndina wajukuu 30 na watoto wangu 15. Maisha yangu ni ya tabu, hata mkiona mwili yangu ina udhaifu mingi na kugonjeka kila wakati. Na kweli sina makao, sina mahali naweza kaa. Niguchie tu ukaomba Mungu akusaidie. Sasa mimi nataka tupewe haki yetu ile ilikuwa ya baba yetu.
Hawa wazee tumeandamana nao ni wale walikuweko 1920, 1924 kabla wazungu kuingia, na hata wengine wazungu wamewawacha wakiwa bado wachanga wote. Tuko na wazee zaidi ya 400 kutoka kwa 21,000 ya masquatter wa Trans Nzoia. Tuko na kongamano, tumelala katika vyumba tofauti tofauti hapa mchini Kitale. Leo tunakesha pamoja na mawakili zetu, tunangoja kuingia kuanza vikao vyetu vya mahakama. Wananchi zaidi ya 30,000 watahudhuria hiyo vikao. Wale masquatter nilipigania katika bunge ile 12th Parliament tukashinda, niko na hazard report tumesubmit. Tukaingia Eldoret, shamba ilikuwa auctioned, tukapinga tukashinda. Niko na ruling ambayo imepeana hawa mashamba zao, tumepeana kila kitu mbele ya mahakama. Sasa ni kwenda kuanza vikao vya mwisho.
Maisha, tumeishi maisha mbaya, tumeishi maisha mbaya bila chakula, bila shamba. Sasa maisha hiyo si maisha, na tuko na watoto, kusomesha na taabu, kusomesha watoto wetu.
County Acting Commissioner Reuben Ratemo has sounded a stern alarm to parents, urging them to maintain strict supervision over their children during the extended festive season holiday to prevent cases of drug abuse, early pregnancies, and the consequent ruining of their educational careers. Speaking during celebrations, Ratemo emphasized that the month's long holiday poses a significant risk if parental vigilance drops. He stressed that it's the parents' primary responsibility to monitor their children's activity and social circles to ensure they return to school safe and without small mistakes.
Tumefika December festivities na ningeomba wazazi munisikie. Wakati wa December tunakuwa na maneno mingi. Schools have closed mpaka January. It's about 2 to 3 months. Na tusipochunga watoto wetu kama January, wasichana wetu watakuwa na mimba mingi sana kwa shule. Okay? Na tusipochunga watoto wetu vijana watakuwa wanavuta drugs ama kunywa pombe mbaya mbaya. I'm urging parents, kila mtu account kwa mtoto yake, anatembea wapi, anaenda wapi na anakuwa na company gani. Tukiachilia watoto wetu watakuwa wamepotea kabisa. I know maisha ni ngumu kidogo, unaambia mtoto aenda kwa auntie yako, hapana. Hata auntie yake yako na watoto wake wamemshinda. Kaa na mtoto wako, peleka mtoto wako kanisa na umpatie mawaidha.
Heroes walk among us still, in every act, in every grace. Let peace and justice find its place. Let unity be our
Hygiene solutions provider Dettol, in collaboration with Nairobi County Government, launched a hygiene sensitization campaign for learners in Nairobi to commemorate a Global Handwashing Day. The event, held under this year's theme, Be a Handwashing Hero, aimed to reinforce the simple yet powerful habit of handwashing with soap to prevent diseases.
Global Handwashing Day is a reminder that the simple things you do in life make a huge difference. The simple act of washing your hands every single day can prevent you from getting sick. We've seen this reality firsthand when we went through COVID-19, how important it is to do these simple hygiene behaviors. So what it represents is a culmination of a commemoration of these behaviors. Now that's why Dettol exists. The purpose of Dettol is to reduce people from getting the burden of illnesses, right? So there comes a very beautiful collaboration in terms of what the day stands for and what globally Dettol does. And globally we have had the behavior of going to many schools and educating small children to change their behavior so that they can be able to wash their hands during the key moments. First of all, Dettol products are specially formulated with science-backed technology, which means we understand what it means to kill germs. And we do that with 99.9% certainty. That's the first step. The second step is how we go out of our way to actually educate on the importance of the good hygiene behaviors of washing your hands. Heroes don't have to wear caps. Even in your own situation, you can be a hero by just educating the vulnerable groups in our society, like the young children, to have the good education behavior so that they can prevent easily preventable diseases like diarrhea, food poisoning, and the viral kind of diseases like colds and flus that can be transmitted by having poor hygienic behaviors. So no one partner can ever achieve that goal of having everyone, and especially the vulnerable groups, having those hygienic behaviors in a consistent way. You need partnerships. You need the government that has the reach across the country. You need the teachers who are engaging with the children on a day-to-day basis. And you also need partners like Dettol, who also can go in to build the awareness, but also provide the solutions that can enable the good hygiene behaviors.
Hii ni siku ya muhimu sana, na nashukuru kwa sababu pia watoto wetu wameweza kujumuika na sisi hapa kukumbuka hii siku, na ndio pia ikuwe ni opportunity kuwasisitizia maneno ya kunawa mikono.
And that story gives us an opportunity to take a short commercial break, but we'll be right back with more lined up for you.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Welcome to Bite Right Restaurant, where every morning is a delicious start to your day. In our breakfast, we have omelets, hot dogs, samosas, pancake, chicken pie, banana muffins, and more. Craving something more? Our pizza is made with love, topped with the freshest ingredients, and baked to perfection. From classic margarita, Hawaiian, barbecue chicken, barbecue steak, meat dulux, chicken and mushroom, and more. We have pizza offers every Friday. Buy one, get one free. Looking for something quick and easy? Our wraps and rolls are the perfect option. Our hot drinks from black coffee like espresso, white coffee, iced coffee, tea, and more beverages keep you warm and vibrant. Quench your thirst with our refreshing cold drinks. At Bite Right Restaurant, we are not just serving food, we are serving memories. Come taste the difference for yourself. We have sit-in services and outside deliveries. Don't miss out in celebrating your special occasions like birthdays and graduations with our tailor-made cake. Bite Right Restaurant, we are next to TRM Jewel Complex, ground floor, or call us on 0720 036984, 0720 036984. Bite Right, where every bite is a delight.
Ah, kumbe hata unanipigia ushafika.
Eh, tuko salama kabisa.
Mko vipi? Ndio mnaingia saizi?
Eh, ndio tu.
Funguo ziko una driving license?
Ah, niko nayo, siwezi kosa.
Hebu nione kwanza.
Hii niko na experience ya Shakameta.
Aha. Oh, ai, wow.
Yes.
Odi.
Fungua gate. Shuka kwanza. Leta funguo. Kwani nikuulize, ulisoma wapi kuendesha gari? Umeniambia unajua kuendesha gari, hebu angalia vile ambavyo unahatarisha maisha ya watumizi wengine wa barabara. Kwani wewe?
Na si uliniambia unajua kuendesha gari. Wewe na Shaka mko hivi. Nini imefanyika?
Hebu ingia, nataka nikupeleke Jewel Institute of Advanced Driving School. Utende ufanye refresh, kusema kwamba ujikumbushe. Hebu ingia hapo hivyo twende.
Excellence and quality driving school instructions is what Jewel Driving School offers. It gives you an experience like no other, accredited by NTSA. A driver's safety comes along with careful driving, bearing in mind other road users and pedestrians included. We offer theoretical driving classes, executive classes, and refresher courses. We offer training on both manual and auto transmission vehicles, and our training are based on the new NTSA curriculum. We are located 5th floor, Jewel Complex, Roysambu, next to TRM Thika Road. Come join us and experience a driver's confidence. Jewel Driving School. Drive with confidence.
Twaingia lango lako na sifa, tumejawa shukurani moyoni.
Karibu kwenye Utukufu Show katika Mwangaza TV kila Jumatatu hadi Alhamisi saa 5 asubuhi hadi saa 7 mchana.
The Bible says we are seated in high places with Jesus, and one day he is coming back. And when he comes back, my prayer is that I will be found faithful.
Reverend Mwai, we really thank God for this man. He received me 2012. Yes, 2012, this man of God. Alinipokea nikahuduma pa kanisani wakati nimetoa nisizame.
Hapa utasikia nyimbo mpya kabisa kabla hazijachezwa kwingineko kutoka kwa waimbaji waliobobea na wanaoinuka.
Maisha yangu yote mimi nimekuona.
Leo tunakanyaga.
Utawafahamu waimbaji wa nyimbo za Injili kwa undani zaidi, wa hapa nyumbani na wa kimataifa.
Uliwo khuchenyakho.
Sitwa yaku ni mwako wa munyolo.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma.
Tunakuabudu, wewe wastahili.
Na usisahau kipengele chetu maalum, Mkate wa Utukufu, neno la Mungu na lenye nguvu kukuinua katikati ya wiki.
Ask God, what did you create me for? Don't be wise in your own eyes. If there are books, read.
Usikose Utukufu Show ukiletewa na Mihona Kenyanized ndani ya Mwangaza TV, Manifesting God's Glory.
Kemuma Engineering Systems tumetambulika kwa uuzaji wa vyombo na vifaa vya usalama kama vile CCTV, intruder alarm systems, electrical fencing, razor wire, intercom systems, access control systems, automatic gates, general electricals, fire and smoke alarm system na fire extinguishers, solar panels, batteries, inverters na charger controllers. Tutembelee leo. Duka zetu ziko Nairobi, junction ya Kamae Road na Gaborone Road. Duka la pili, Nyandarua House, orofa la pili, room 204, Pwani Guest House na Mark Plaza Kasarani, opposite Kasarani Police Station. Tupigie simu 0793 949494 au 0793 494949 au 0758 121212. Kemuma Engineering Systems. We mind your security.
And welcome back to our 9 p.m. bulletin. The Meru County Government, in partnership with the Meru Dairy Cooperative Union, has officially launched a major special livestock vaccination program designed to control diseases and immunize over 450,000 animals to strengthen the county's crucial livestock sector. Governor Isaac Mutuma led the event, emphasizing the critical importance of this initiative for both animal health and dairy production. Furthermore, to help reduce production costs for local farmers, the cooperative announced plans to launch a brand new animal feed manufacturing plant by the next January.
With the sub-county administrator wetu Bwana.
Repeated, we are through with this. All that, yes. Animal and the farmer is identified. So next step is
Na kusema ukweli, hiyo siku pale ASK Showground kuna mifugo wetu, ng'ombe wa maziwa walikuwa na vindunde katika ngozi, walikuwa na lumpy skin disease hiyo siku. President tukamwambia tukipata vaccines ambazo ni subsidized, Your Excellency, tutashukuru. Tukipata vaccine ya lumpy skin disease, tukipata vaccine ya foot and mouth disease na zile magonjwa zingine ambazo zinaua wanyama wetu ama mifugo wetu, akatuahidi pia atatupa vaccines. Tukaletewa vaccines na pia tukaletewa sexed semen 2000, na ndio bado tunaendelea kupea wanyama mifugo wetu mbegu. Sexed semen ambayo ilikuwa inauzwa 8,000 saizi ni 1,000. Only that the cooperative tuliongeza 400 so that ile services ambayo tunapeana kama county iwe tunaweza manage, kwa sababu mpaka iwe kuna wale ambao maybe storage, maybe hiyo service tunaletewa, maybe yule daktari, tukaweka kidogo 400.
Let us support this program. The county government has given us money, and also as a union we have supported in a small way to hakikisha we vaccinate all the cows in Meru. Sana sana zile zetu za zero grazing, vile tunasemanga haziwezi kutoka kwa nyumba. Wanangava ile shida tunakuanga naye na hawa wakulima ni ukiwaambia watoe ng'ombe walete kwa kiwanja. Hiyo inakuanga shida juu ng'ombe zingine tangu zizaliwe ziko kwa nyumba. Lakini vile tumepanga, chairmans wako hapa. They will coordinate and make sure that the officers are able to visit each and every home na ng'ombe zote zidungwe. Potethi ma chairman? Eh? Yeah, thank you very much. That is the only challenge we have in that area. Otherwise, everything is
Office, which gave us a Meru Kura of 1,000. Please, the governor. Please, the governor.
Wetwa mwalimu Ntutoma mbutigire kiri Meru FM.
And that is all for now. Thank you so much for keeping it tuned. My name is Kelvin Kariba, and our sign language interpreter is Laureen Wamboi. Me together with the entire team behind the scenes, we wish you a nice evening.